Na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Twende kwenye somo letu linaitwa Zaka na mfumo wa uchumi. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu ukuhani wa milele. Tunapoongelea zaka na mfumo wa uchumi, nina maana gani? Zaka ni sehemu ya 10 ya vitu vyote avipatavyo mtu wa Mungu kwenye maisha yake. Na ndani ya zaka kuna mfumo wa uchumi wa mwanadamu. Tumesoma Biblia kitabu cha Waebrania sura ya 7. Biblia inaeleza habari za mtu mmoja anaitwa Melkizedeki. Huyu anaitwa mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa habari za Melkizedeki utazisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 14, andika. Biblia inasema Ibrahim alipotoka kumpiga Kedorlaoma, huyu Melkizedeki kuhani wa Salemu, yaani Yerusalemu. Salemu maana yake Yerusalemu. Kwa Yerusalemu kabla ya kuitwa Yerusalemu ilikuwa inaitwa Salemu. Tafsiri ya jina Melkizedeki. Unaposema Melkizedeki maana yake ni mfalme wa haki. Tafsiri ya jina mfalme wa haki. Maana ya pili, mfalme wa amani. Mtu ambaye hana baba, mtu ambaye hana mama, ndio tafsiri. Hana mwanzo, hana mwisho wa uhai wake, ndio maana ya Melkizedeki. Kwa hiyo maana imebeba jina, haibebi mtu. Kwa huyu Melkizedeki, yeye alikuwa na baba, yeye alikuwa na mama. Lakini jina Melkizedeki maana yake ndio hapo tafsiri yake. Usije ukachanganya mambo ukasema Melkizedeki hana baba, hana mama, mfalme wa amani, mfalme wake. Hapana. Ambaye hana baba, hana mama ni Yesu Kristo pekee. Kwa hakuna mwanadamu mwingine zaidi ya Adam na Hawa walioumbwa toka kwa Mungu moja kwa moja. Kwa Biblia iko very clear, inasema tafsiri ya jina lake. Iko hapo Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza, tafsiri ya jina lake. Sio kukosea. Kwa unapomuita mtoto Melkizedeki, maana yake ni mfalme wa amani, hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Ndio maana ya Melkizedeki. Utoaji wa zaka tunaona mwanzilishi wake ni baba wa imani aitwaye Ibrahim. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14, Ibrahim ndiye mwanzilishi wa utoaji wa zaka. Biblia inasema Ibrahim alitoa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa utoaji wa zaka hautokani na sheria ya Torati. Kabla ya Torati zaka ilikuwa inatolewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 hadi wa 20. Wako watu ambao wanasema mambo ya kutoa zaka ni mambo ya sheria. Si kweli, ni mambo ya imani. Imani yetu katika Kristo Yesu inatoka kwenye uzao wa Ibrahimu. Imani yetu katika Kristo Yesu inatoka katika uzao wa Ibrahimu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwa Yesu Kristo katika mwili, Biblia inasema akaja kwetu akavaa mwili, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Yesu anavaa mwili, aliacha utukufu akavaa mwili, tunasema incarnation. Kwa Yesu katika mwili anahesabika kutokea kwenye ukoo wa Daudi mwana wa Ibrahim kwenye kabila la Yuda. Yusufu wa mbari ya Daudi, na watu wa Yuda walikaa Bethlehem, ni Waefrathi wa Bethlehem. Ndio maana Yesu kuzaliwa kwake alizaliwa Bethlehem. Kona Bethlehem ndiko nyumbani kwa mfalme Daudi anakozaliwa. Utapata hiyo maneno kitabu cha Ruthu sura ya 4. Utaliona shamba la Boaz, au utasikia habari za mmoja anaitwa Boaz. Kwa kwenye shamba la Boazi ndipo walipokuwepo wachungaji wa kondeni. Leo ukienda Bethlehem, shamba la Boazi bado lipo mpaka leo. Yesu akazaliwa Bethlehem sawa sawa na maandiko Mwanzo 49 mstari wa 10. Bwana anasema fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda mpaka atakapokuja mfanya sheria ambaye mataifa yote watamtii. Mwanzo 49 mstari wa 10. Kwa utawala uliwekwa katika Yuda. Kwa imani yetu katika Kristo Yesu, unaposikia Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, ni kwa sababu anatokea kwenye kabila la Yuda, si vinginevyo. Simba wa kabila la Yuda. Kwa imani yetu katika uzao wa Ibrahimu inatupa uhalali na inatupa ulazima wa sisi kupokea baraka za kiuchumi na mfumo wa kiuchumi kwa njia ya imani, kwa njia ya kutoa zaka. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 14. Biblia inasema fahamuni ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Kwa kama mtu hana imani hawezi kuwa mwana wa Ibrahimu. Kwa tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa sababu ya imani. Andika, tunaitwa wana wa Ibrahimu kwa sababu ya imani. Kwa hawa walio wa imani, hawa ndio wana wa Ibrahimu. Na ndipo kwa vile nilivyonena tangu zamani kwamba Mungu awahesabia haki mataifa kwa imani. Alimhubiria Ibrahimu habari njema zamani na kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa Bwana anamwambia Ibrahimu, nimekubariki wewe na mataifa yote duniani watajibarikia katika wewe. Hayo maneno ameyasema kitabu cha Mwanzo sura 22, wakati Ibrahimu anaiachilia sadaka madhabahuni, anaachilia Isaka. Bwana anasema kwa sababu hukunizuilia huyu mwana wako wa pekee, hakika kubariki nitakubariki, kukuongeza nitakuongeza, kukuzidisha nitakuzidisha, na katika wewe mataifa yote ulimwenguni watajibarikia. Ukitaka kubarikiwa, haubarikiwi kwa jina la baba yako wala mama yako wala ukoo wako wala taifa lako, bali unajibarikia kwa jina la Ibrahimu. Na ndani ya jina la Ibrahimu tumepewa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea baraka kwa imani. Kwa Biblia inasema wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Wale walio wa imani hubarikiwa na Ibrahimu kwa yeye aliyekuwa mwenye imani. Ndivyo Biblia inavyosema. Ukipoteza imani, umepoteza baraka. Anasema katika maandiko wa Ibrania 3:7-14, kwa maana wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Yeye aliye wa imani lazima aishi kwa imani. Kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo wanamwambia Baba, utakachotupa Tutakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa hiyo utoaji wa zaka ni sehemu ya imani. Kwa kama Mkristo hatoi zaka, maana yake ameiacha imani. Kama Ibrahimu alitoa zaka, kama Yakobo alitoa zaka, nasi tunawiwa kutoa zaka ya vitu vyote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 ule mstari wa 16 hadi wa 22, kuna sehemu naelekea. Tunamuona Yakobo katika maisha yake anafika eneo moja linaitwa Betheli au Luzu. Mahali pale aliona ngazi inatoka mbinguni na nchi yake inafika kwenye ardhi. Malaika wanapanda na kushuka. Yakobo akaomba akamwambia Mungu, ukinilinda safari yangu inakokwenda, nikaenda salama nikarudi salama, na ukanifanikisha katika mambo yote, kila utakachonipa Mungu nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa nini Yakobo anasema kutoa sehemu ya 10? Kwa sababu yeye ni wa imani katika Ibrahimu. Wakati namuomba Mungu akanisisitizia nifundishe habari ya kutoa zaka ya vitu vyote. Neno vyote wengi tumeliacha. Watu wengi wanatoa zaka lakini sio ya vitu vyote. Kwa anasema katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Nitakutolea sehemu ya 10 katika kila utakachonipa. Mwanzo 28 mstari wa 22. Kwa ni lazima kila mmoja wetu anayetaka kupata mema katika maisha yake atengeneze uaminifu ndani ya uaminifu kwa kutoa zaka kamili ya vitu vyote. Kitabu cha Mathayo 23:23. Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Andiri, kuna watu wanalitumia vibaya kwa kusoma wanavyotaka. Yesu alikuwa anawaonya waandishi na Mafarisayo. Hawa ni viongozi wa dini. Wakati Yesu anakuja ulimwenguni, hapa duniani kulikuwepo dini ya Mafarisayo, kulikuwepo na dini ya Masadukayo. Andika, Yesu alipokuja duniani alikuta dini ya Masadukayo na Mafarisayo. Ni dini, madhehebu ya Kiyahudi. Kwa hawa walishika Torati. Na tofauti ya Mafarisayo na Masadukayo ilikuwa kwenye habari ya ufufuo wa wafu. Kuna waliokuwa wanaamini mtu akifa atafufuliwa, kuna ambao walikuwa wanaamini mtu akifa anaenda moja kwa moja. Ndio tofauti yao ya madhehebu hayo mawili. Kwa hawa waandishi ni waandishi wa sheria ya Kiyahudi, sio waandishi wa habari. Waliandika sheria, wakatafsiri sheria, lakini ilipofika sehemu wakawa wanatoa zaka, lakini wakaacha uadilifu, wakaacha rehema, wakaacha imani. Yesu akaambia hapana. Imewapasa kutoa zaka, imewapasa kuwa na adili, imewapasa kuwa na rehema, imewapasa kuwa na imani. Mathayo 23:23. Kwa Kristo anakumbusha Mafarisayo mambo makuu ya sheria, akiweka uwiano wa mambo ya Agano la Kale na mambo ya Agano Jipya, ambayo yeye ndiye mwanzilishi wa Agano Jipya. Wengi wanadhani kwamba Yesu Kristo alikataza kutoa zaka. Yesu hakukataza kutoa zaka, bali alisisitiza kutoa zaka pamoja na adili, pamoja na rehema, pamoja na imani.
Kuna watu wanajaribu kudanganya watu kwamba mambo ya utoaji zaka ni mambo ya Agano la Kale. Agano la Kale sio baya. Kwamba sisi ambao tupo katika Agano Jipya haturuhusiwi kutoa zaka, si kweli. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Mstari wa pili, Biblia inasema akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja. Sema fungu moja. Kwa anapokuambia fungu ana maana ya zaka. Zaka ndiyo inayohesabika kwenye mafungu. Kwa huyu bwana mkubwa na mke wake Anania walizuia fungu la 10 wakatoa fungu la 1. Kwa Biblia inaposema fungu, maana yake fungu la 10, maana yake zaka. Huyu bwana akaona kupeleka zaka nzima nzima ni mtihani wa taifa. Akapeleka fungu moja, akaliweka madhabahuni kwenye miguu ya mitume. Fungu moja. Kuna fungu la pili, kuna fungu la tatu, kuna fungu la nne, kuna fungu la tano, kuna fungu la sita, kuna fungu la saba, kuna fungu la nane, kuna fungu la tisa, kuna fungu la 10. Zaka kamili. Hakutoa kamili. Kwa lazima uelewe lugha ya Biblia. Kwa Bwana akisema fungu ni fungu. Mstari wa 3, Petro akamuuliza Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo ukamwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, na kilipokwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, ukumwambia uongo mwanadamu, bali umemwambia Mungu? Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Biblia inasema vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye ana habari yaliyotokea. Petro akamuuliza, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Sema naye akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona kifo kinatokea kanisani. Watu hawa walikuja madhabahuni wakiwa ndani mwao hawana adili, hawana moyo mwadilifu, wameficha zaka, matokeo yake wakafa. Leo hii jiulize, watu wangapi wanatoa zaka na biashara zinakufa? Watu wangapi ambao wanatoa zaka sio kamili, matokeo yao kazi zao zinakufa, halafu wanajiuliza kwa nini? Kwa nini? Sio kwa nini. Kwa nini unayo? Zaka kamili ni zaka ya vitu vyote. Kuna watu wanapata mshahara wanatoa zaka, akipata marupurupu hatoi zaka. Leo hii mimi nikikupa wewe shilingi 5,000 nikwambia bwana kanywe soda, kabla hujanywa soda kuna zaka pale. Zaka inatolewa katika kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya matumizi yako. Kinaweza kuwa chakula, kinaweza kuwa kinywaji. Kutoka sura 23 mstari wa 25. Bwana anasema nitakibarikia chakula chako. Maana yake ukiwa na chakula ukamega donge la 10 ukampa Mungu, chakula chako chote kimebarikiwa.
Kwa kinacholeta baraka kwenye kipato, baraka kwenye chakula chako ni kile kipande ulichokitoa ukampa Mungu. Kinachofanya chakula chako kiwe kitakatifu ni ile zaka uliyoitoa. Donge zima linakuwa takatifu. Ile sehemu ya 10 ndiye inayofanya chakula chako kiwe kitakatifu. Nitakibarikia chakula chako kikiwa wapi? Madhabahuni. Nitayabarikia maji yako yakiwa wapi? Madhabahuni. Hawezi akabariki vikiwa tumboni mwako. Kwa unapoleta sehemu ya 10 katika vile ulivyopewa vya 100%, unafanya baraka ya wakfu inaingia kwenye chakula chako. Na kwa sababu chakula chako kimebarikiwa, maji yako yamebarikiwa, Mungu anasema chakula chako na maji yako hayatakuletea magonjwa. Kwa mantiki hiyo, kuna watu wanaumwa kwa sababu walikula vyakula vya magonjwa. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Chakula ambacho hakijatolewa zaka kimebeba magonjwa. Kwa wale ambao wanaelewa na wengi ambao tumetokea vijijini tunafahamu. Wazee wetu wa zamani hawakufanya makosa. Kiwe ni chakula kikipikwa, wanaanza kumpakulia mzimu. Pombe mbege rubisi kule kwetu imeivishwa, kabla hamjanywa unakunywa mzimu. Hali kadhalika kwa Mungu, kabla hujara Mungu ale. Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Bwana anasema mimi sitakuwa mponya watu hawa. Kuna watu mnataka mpone. Bwana anasema sitawaponya. Kwa nini sitawaponya? Kwa sababu nyumbani kwangu, madhabahuni pangu hapana chakula wala mavazi. Bwana anasema sitakuwa mponya watu hawa. Kwa nini sitawaponya? Sitawaponya wala sitakuwa mtawala kwao, kwa sababu nyumbani mwangu hamna chakula wala mavazi. Isaya 3:7. Chakula ni nini? Mavazi ni nini? Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Biblia inasema, Bwana anasema mimi sina kigeugeu. Kwa huyo Mungu tunayemwamini, yeye sio kigeugeu na wewe usiwe kigeugeu. Kigeugeu ni mtu anayejua cha kufanya afanyi. Kigeugeu tu. Kigeugeu ni mtu anayejua wajibu lakini hatimizi wajibu. Kigeugeu. Kwa uchumi wa watu wa Mungu unapanda na kushuka kwa sababu ya ukigeugeu. Unakwenda mbele za Mungu kigeugeu tu. Hanania na Safira walikufa kwa sababu ya ukigeugeu, wakamgeuka Mungu madhabahuni pale. Wamebeba kibahasha cha kishikaji. Kuna watu wanatoa sadaka zaka kama subsidiary kwamba jina langu liwemo, nije nizikwe niwekee msalaba mkubwa. Hatutoi zaka kuzikwa, tunatoa zaka kwa uaminifu. Kuchukua msalaba weka moyoni, ili msalaba huo ufanyike alama ya uaminifu kwenye moyo wako. Anayenielewa aseme amina. Acha ukigeugeu, toa zaka kamili ya vitu vyote. Mimi sina kigeugeu. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Anasema tangu siku za baba zenu mnageuka geuka tu. Je, mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Akasema ndiyo, mwanadamu ameniibia zaka na dhabihu. Wakamuuliza Mungu, tumekuibia namna gani?
Malaki sura ya 3 mstari wa 10, Bwana anasema leteni zaka kamili ghalani mwangu, nyumbani mwangu, ikiwemo chakula. Kwa zaka ni chakula kwa Mungu. Kwa ukila zaka utaitapika. Na nataka nikueleze, hutajitapisha, utatapishwa. Kama unafikiri kwamba utajitapisha kuwekea vidole mdomoni, nakwambia hivi, Mungu atakutapisha. Ayubu 20:15 soma. Amemeza zaka. Ayubu 20:15, amemeza zaka, amemeza mali, ataitapika. Bwana Mungu ataitoa tumboni mwake tena. Lazima uitapike. Ayubu 20:15, amemeza mali, amemeza zaka. Anania na Safira walimeza mali wakafa, Mungu akawatapisha hela, wakafa. Mbingu hawakuiona. Kilichomuua Anania na Safira sio pombe wala ubisho, ukigeugeu. Umepewa mandazi 100 unapiga yote, tafikiri una tumbo la XX large. Kwa nataka Biblia tuisome tuielewe. Msisitizo zaka ya vitu vyote. Na hapo mimi nasema Mungu atusaidie. Hatukuwa waaminifu eneo hilo la vitu vyote. Zaka tunatoa lakini sio ya vitu vyote. Huo ndio ukweli. Labda uwe muongo leo. Saizi uwe muongo. Mara ngapi tumepewa vocha? Mara ngapi tumepewa zawadi? Unaipiga yote nzima nzima. Tumefanya hivyo wote. Lakini je, zawadi ni kipato sio kipato? Ni kipato. Ni income. Mungu ameruhusu kunguru akulishe, usile vyote. Wakati Mungu ananiletea hili somo, sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kulisoma ama kulifikiria, lakini sikufikiria kwenye vyote. Kwa maisha yetu ya kiuchumi yashikamanishwa kwenye mfumo wa zaka. Kwa unapotoa zaka, unamkabidhi Bwana mfumo wako wa kiuchumi. Mithali 16 mstari wa 3. Mkabidhi Bwana kazi zako, mkabidhi Bwana biashara yako, mkabidhi Bwana mifugo yako, mkabidhi Bwana shamba lako, mkabidhi Bwana miradi yako, mkabidhi Bwana uchumi wako. Kwa kwenye Biblia kuna malengo 8 ya kutoa zaka mbele za Bwana. Unapotoa zaka, lengo ni kufungua lango la fursa za kiuchumi. Mtoa zaka yoyote ndani ya utoaji wa zaka lazima hawe na imani iliyobeba lengo la kufungua fursa za kiuchumi. Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 na wa 11 anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Mnijaribu kwa hatua hiyo, kwa tendo hilo, muone kama sitawafungulia. Neno kufungulia ndio ulichukue hapo. Kwa Bwana anaweza kukufungulia na Bwana anaweza kukufungia. Andika, Bwana anaweza kukufungulia mlango na anaweza kukufungia mlango. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni, kwenye mlango wa biashara, kwenye mlango wa kilimo, kwenye mlango wa kanisa, kwenye mlango wa ndoa, kwenye mlango wa ufugaji, kwenye mlango wa uchumi. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Ufunuo 3:20, nasimama mlangoni. Tazama nasimama mlangoni. Yesu yupo kwenye mlango wako. Anasema, nalikuwa na njaa hamkunipa chakula, nalikuwa na kiu hamkunipa maji, nalikuwa niko uchi hamkunivisha nguo, nalikuwa gerezani hamkuja kuniona. Nasimama mlangoni.
Kwenye mlango wa nini? Mlango uliobeba fursa zako za kiuchumi. Anasema mkileta zaka nitawafungulia madirisha ya mbinguni, malango ya mbinguni, na nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka, nitawamwagieni baraka. Pokea baraka za umwagiko. Fungua lango. Isaya 60:11. Malango yako yatakuwa wazi daima. Malango ya mapato yako, malango ya mapato yako yawe wazi daima mbele za Bwana. Usifanye siri. Anania akafanya siri, hakuwa wazi. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 2, wakaficha kwa siri, hawakuwa wazi. Matokeo yake wakafunga lango lao la maisha. Matokeo yake wakafunga lango la familia. Matokeo yake wakafunga uhai wao kwa sababu walijifungia. Bwana Yesu anamwambia Petro, nakupa funguo. Sasa wengine wanafikiri ni funguo za nyumba. Hili neno la kutoa zaka ni ufunguo. Ibrahimu anapokea nchi isiyo yake kwa kutoa zaka. Nenda Mwanzo sura ya 12 utaelewa. Ibrahimu anatoka katika nchi isiyo yake. Bwana anamwambia kuna nchi nzuri. Kwa Ibrahimu alipofika nchi ya Wakanaani hakuipata kwa sababu kafika, aliipata kwa njia ya kuachilia zaka kwa Melkizedeki, kuhani mkuu wa Salemu. Melkizedeki anambariki Ibrahim, anasema Ibrahim ubarikiwe sana na Mungu aliye juu sana, akubariki. Yale maneno ya baraka kutoka kwa Melkizedeki, alikuwa ni Myebusi, Jebusi, Myebusi. Na Wayebusi ndio waliokuwa wanakaa Yerusalemu. Kwa sababu ya baraka hii, Yerusalemu ndiko Ibrahim alikojenga madhabahu ya kumtoa Isaka kwenye mlima Moria. Mwanzo 22 unamuona mlima Moria. Akajenga madhabahu, Ibrahim akafa. Bwana anamwambia kwa sababu umenipa zaka, nchi hii nimewapa uzao wako. Wakati Ibrahim ndani ana katoto kamoja kanaitwa Isaka. Kamezaliwa 22 pale Mwanzo. Ibrahim akafa, Isaka akafa, Yakobo akafa. Kizazi cha 4 mwaka wa 430 uzao wa Ibrahim unarudi Yerusalemu. Kwa leo unaposikia Yerusalemu ndiyo mji mkuu wa Wayahudi, haina maana kwamba ni mambo ya kukoteza. Baba yao Ibrahim aliweka madhabahu, na kwenye madhabahu ya Ibrahim ndipo lilipojengwa hekalu la Suleimani. Kiwanja kile Daudi alikinunua tena kwa Arauna Myebusi, akauziwa pale pale, akaanza kupamiliki pale pale, likajengwa hekalu la Bwana. Ukisoma kitabu changu cha Ijue Israeli na Kanisa, nimefafanua habari ya Yerusalemu na chanzo chake. Kwa chanzo cha Israeli kumiliki Yerusalemu ni zaka aliyetoa Ibrahimu. Kama unanielewa sema amina. Yerusalemu yako inakuja sasa kupitia zaka yako. Kama unasikia uzito, mpe Bwana makofi, uzito uondoke kwa jina la Yesu. Kwa huwezi kumiliki, huwezi kutawala pasipo kuachilia zaka. Kuna watu tuna mali lakini hatuna urithi. Lakini mali inayotoa zaka inageuka kuwa urithi. Kwa Bwana hajakupa Mali za kupita, Bwana amekupa mali zigeuke kuwa urithi. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 hadi 21, ni warisishie mali wale wanipendao. Na ukitaka kuelewa haya nayeyasema, kafuatilia historia ya mababu zako. Kuna wengine zama zile walikuwa matajiri, watu wa maana, lakini leo mali hakuna. Siku moja akana tafakari mali alizokuwa nazo babu yangu mzaa mama. Kapigana vita, kaenda mpaka Misri kule, vita ya Wajerumani, akarudi, kaja na hela, akajenga. Kukumbuka babu amerudi, kazaa akina mama, wakina mama ametuzaa leo, na nyumba aliyoijenga babu ndio bado iko pale pale, imezubaa tu. Inafananaje mwanangu? Mpaka leo hiyo nyumba aliyojenga babu mwaka 1945 bado iko pale pale, ndio kwa babu. Inafananaje hiyo nyumba? Maana yake ukitaka kuangalia kizazi kilichofuata hakina nguvu ya kubadilisha hiyo nyumba. Maana yake mali ile haikuwa urithi, ilikuwa ni mali, haikuwa urithi. Kwa ukiangalia unaona kabisa hii inatakiwa iondolewe iwekwe nyingine, lakini nguvu ya kuiondoa watu hawana. Unaelewa hapa tumerithi umaskini, hatukurithi utajiri. Mungu akupe utajiri. Mungu akupe utajiri. Mungu akupe uchumi endelevu unaokuwa kizazi na kizazi. Lengo la pili, unapotoa zaka, Mungu anakukumbuka daima katika shughuli zako, shughuli zako za kiuchumi, na akuondolee uchumi wa mahangaiko. Kuna watu mna uchumi wa mahangaiko. Leo Mungu akuondolee uchumi wa mahangaiko. Na nitakuombea leo Mungu akuondolee uchumi wa mahangaiko. Kwa kuanzia leo wewe hautahangaika, wala hautahangaishwa, wala uzao wako hautahangaika, kwa sababu Bwana anakwenda kukujilia wewe na uzao wako. Anayeamini aseme amina, mahangaiko yaondoke. Kwa baada ya ibada hii unaenda kupata, hautaenda kuhangaika. Yeremia 17 mstari wa 7 hadi wa 8. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Kwanza hapo tuseme amen. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautatoa hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Wala hatahangaika, wala hatahangaika, wala hatahangaika, wala hatahangaika. Mwaka wa uchache hautahangaika, mwaka wa mavuno hautahangaika, mwaka wa biashara hautahangaika. Mwaka 2024 wewe na mimi hatutahangaika. Hautahangaika mwaka wa uchache. Sema amen. Wakati watu wengine ndani ya nchi hii wanahangaika, wanatafuta kule, wanatafuta kule, wanatafuta kule, wewe Bwana kuanzia leo anakutembelea, anakutembelea kwenye biashara yako, anakutembelea kwa watoto wako. Hiyo roho ya mahangaiko kiuchumi inaondoka. Kama unanielewa sema amina yenye nguvu. Bado, bado, bado imani haijakaa vizuri. Bwana anasema hautahangaika. Hilo ndilo neno. Sasa ili usihangaike, toa zaka. Na wengi mnakula zaka kwa sababu ya mahangaiko. Una school fees, sijui una kodi ya nyumba, yani mahangaiko tu. Kunataka mwezi wa tatu tunapouanza tutakuwa na neno moja tu. Tunamwambia Bwana tumekataa mahangaiko. Kwa tutaomba Ijumaa tunakataa mahangaiko.
Tutaomba Jumamosi, tunakataa mahangaiko. Tutamalizia Jumapili siku ya tatu, tunakataa mahangaiko na tutahangaishwa. Kwa kama kuna watu walishachora mchoro kwamba wewe utahangaika, nataka nikwambie hilo faili linafungwa rasmi, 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 rasmi. Hilo faili la mahangaiko kwako na kwa uzao wako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye huduma yetu, hatutahangaika tena. Wanaoenda kazini mtaenda kazini, hamtaenda kuhangaika. Mnaoenda kwenye biashara mtaenda kwenye biashara, mtahangaika. Mnaoenda kwenye ufugaji mtakwenda kufuga, mtahangaika. Wakati wengine wanahangaika, wewe utatengeneza faida, wewe utatengeneza heshima, wewe utatengeneza kibali. Watake wasitake, mbingu imeishataka. Kwa maombi haya Ijumaa tunampinga shetani na mama mkwe wake. Yeye aliyeleta roho ya mahangaiko kwenye familia, piga teke kwa jina la Yesu, lazima anguke. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ijumaa tunapinga, Jumamosi tunapinga, Jumapili tunamkaribia Bwana by power, by force, kitaeleweka. Ninauona ukurasa mpya unafunguliwa. Sikiliza, kama mtu anaweza akakuandikia historia mbaya, na wewe unaweza ukajiandikia historia nzuri. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema shetani atahangaika. Hata sasa anahangaika. Hata sasa wanaanza kuhangaika. Hili neno limetoka wapi? Bwana anasema mvua inyeshe isinyeshe, wewe hautahangaika. Wengine waolewe wasiolewe, wewe hautahangaika. Wengine waroge wasirogwe, wewe hautahangaika. Mahangaiko bye bye. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Siku ya Ijumaa tunapumzishwa, Jumamosi tunapumzishwa, siku ya Jumapili tunafufuka pamoja naye. Tutakutana nao Galilaya, kwenye biashara watakuona, kwenye ndoa watakuona, kwenye kilimo watakuona, wasiokutaka watakupigia vigeregere. Katokea wapi? Waambie Bwana ameniondolea mahangaiko, ameniondolea kilio, ameniondolea huzuni. Raka shaka ramasaka. Natamani nibebe mtu mgongoni. Bwana ananiambia waambie tabu yake imekwisha, tabu yake imekwisha, tabu yake imekwisha, tabu yake imekwisha leo. Kama kuna watu hawakupendi, mimi nakupenda kwa jina la Yesu. Weka makofi, weka makofi, weka makofi, weka makofi, weka makofi, weka makofi. Raka saka ramasa. Shike jirani yako mkono, mwambie wewe. Mwambie wewe, unajielewa? Bwana amesema kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, hata rara, hata sinzia, mpaka mahangaiko yametoweka kabisa, yametoweka kabisa, yatoweke kabisa. Bwana hatarara na wewe usilale. Ijumaa usilale, Jumamosi usilale. By power, by power. Jumapili tunaibukia madhabahuni, hakuna kulala. Kwa Bwana anasema Amebarikiwa yule mtu anayemtegemea Bwana kwenye uchumi wake, anayemtegemea Bwana kwenye biashara yake, hata kula zaka. Na kwa sababu hata kula zaka, anafananishwa na jani, anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao Bwana anasema jani lako halitanyauka, biashara yako haitanyauka, ndoa yako haitanyauka, uzao wako hautanyauka, kila ulitendalo linakwenda kustahishwa. Hautahangaika kwa kakarama sakarabashaka roko shaka rama koria sairabo. Bwana anasema hautahangaika toni. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Utahangaika. Naongea na mtu utahangaika. Naongea na mtu utahangaika. Naongea na mtu utahangaika. Naongea na mtu utahangaika. Naongea na dada pale utahangaika. Hata kama familia yenu ni ya mahangaiko, kwa jina la Yesu, kuanzia leo kindoa utahangaika, kibiashara utahangaika, kielimu utahangaika, kikazi utahangaika, kihuduma utahangaika, kiupako utahangaika. Pokea utokao juu, pokea nguvu zitokazo juu. Anayenielewa aseme amina huku akitembea. Sema amina yenye nguvu. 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 Haujasema amina unashangaa watu. Jisemee amina. Yaambie mahangaiko, utakaa kwangu, utakaa kwangu. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwako. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwa watoto wako. Roho ya mahangaiko haitakuwa sehemu ya uchumi wako. Roho ya mahangaiko haitakuwa kwenye familia yako. Roho ya mahangaiko haitakuwa kazini kwako. Roho ya mahangaiko haitakuwepo Januari, haitakuwepo Februari, haitakuwepo Machi, haitakuwepo Aprili. Roho ya mahangaiko tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri, tunaiambia kwaheri. Bwana anasema hautahangaika. Raba kairabo, inua mikono yako, sema sitahangaika, sitahangaika, sitahangaika. Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko. Roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko, umehangaishwa kwa magonjwa, yakatae leo. Umehangaishwa na madeni, kataa leo. Umehangaishwa na roho za ukoo, kataa leo. Umehangaishwa na hicho kisukari, kataa leo. Kila hospitali wewe ni wakwenda, mimi ni Mungu nikuponyaye. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wako. Hautahangaika, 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 hautahangaika. Natangaza hautahangaika mpaka utakapokubali kuyakataa mahangaiko, yatakuacha kwa jina la Yesu. Hayo mahangaiko, hayo mahangaiko, nimesema inua mikono, kataa kwa dakika mahangaiko. Yaambie mahangaiko, sikutaki tena, sikutaki tena, sikutaki tena. Ondoka nyumbani mwangu, ondoka nyumbani mwangu, ondoka nyumbani mwangu, ondoka kwa watoto wangu. Wewe kama unataka kuhangaika, nyamaza. Wasiotaka mahangaiko yatupe nje, yatupe nje. Tupa mahangaiko kwa damu ya Yesu. Unayatupa, unayatupa. Yaambie mahangaiko, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho, hiyo ni roho zima, hiyo ni roho. Kataa hiyo roho, nasema kataa kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia wako msioelewa, leo mtaelewa, leo utanielewa, leo utamuelewa Yesu. Kwa nini alikufa msalabani? Alikufa msalabani ili usihangaike tena. Wewe mama usihangaike tena, wewe dada usihangaike tena, kijana usihangaike tena. Mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke. Inua mikono yako, omba kwa dakika. Ninakupa ruksa ya kuomba. Bwana ananiambia ni karamako yakataka sairabo, hautahangaika kwa sababu natoa zaka, hautahangaika kwa sababu roho ya mahangaiko leo inakuacha, leo inakuacha, leo inakuacha.
Uchumi wako hautakuwa mahangaiko, ndoa yako haitakuwa na mahangaiko. Robo saka, hakuzaye ni Mungu, hakuzaye ni Mungu, hakuzaye Mungu. Leo ninapanda, wewe tia maji, wewe tia maji. Leo ninapanda, wewe tia maji. Hakuzaye ni Mungu, hakuzaye ni Mungu. Mwambie Bwana nikuze, Bwana nikuze, Bwana nikuze kwa uaminifu, Bwana nikuze kwa uadilifu, Bwana nikuze. Raka sairaba, raka sairaba, raka sairaba, raka sairaba, raka sairaba. Inua mikono yako, mahangaiko yaondoke, mahangaiko yaondoke. Kataa mahangaiko, kataa mahangaiko, roho ya mahangaiko, ndoa ya mahangaiko, uchumi wa mahangaiko, biashara ya mahangaiko, asiwepo aliyekaa. Nataka kuona watu wanaomba unless otherwise. Oraba kairabo, una mateso makubwa, piga kelele usiache. Mwambie Baba, rabotakasaira, rabatakarabaira, ondarabakairabore, rakatakasairabo. Baba yangu alihangaika, mama yangu alihangaika, mimi sitahangaika, sitarisi mahangaiko. Nakataa mahangaiko, nakataa mahangaiko. Bwana niondolee mahangaiko, naachia zaka yangu kwa ukamilifu na uaminifu, ili nisiwe na mahangaiko. Sitakula mahangaiko, sitavaa mahangaiko, sitajenga mahangaiko, sitamiliki mahangaiko. Rakatakarabaira ondarabakairabo. Umekula mahangaiko leo yanakutapika, umekula mahangaiko leo yanakutapika, umekula mahangaiko leo yanakutapika. Inua mikono yako, rakasaka, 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 rakasaka. Kila moja inua mikono yako, shika sadaka yako kwa ajili ya maombi. Tunavua roho ya mahangaiko. Inua sadaka hiyo ndogo, mwambie Bwana, sadaka hii leo ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko, ninavua mahangaiko. Inua hiyo sadaka, na kama unahangaika sogea mbele ukiwa na mganda wako kwenye mkono wako, sogea mbele. Naomba kwa ajili ya watu wanaohangaishwa kiuchumi. Inua mikono yako, inua mikono yako, anza ukataa mahangaiko. Inua sadaka yako, mwambie Baba, naachilia hata kama ni ndogo, umenipa leo, umenipa leo hii kwenye mkono, nakataa mahangaiko. Anza ukataa, semea sadaka yako. Ninajua wako waliokulisha mahangaiko, anza kuyakataa roho ya mahangaiko. Inua sadaka, wanapigwa sasa. Inua sadaka yako, semea maisha yako, kataa mahangaiko, kataa mahangaiko. Anza ukataa, anza ukataa, anza ukataa. Wewe inua mikono, omba bado, omba bado, omba bado, omba bado. Roho ya mahangaiko inaondoka kwako na kwa watoto, kwako na kwa watoto. Operation rakasairabo, rakasairabo. Bibi yako alikufunga kwa maneno akasema uhangaike. Nafuta hilo neno, nafuta hilo neno la bibi yako, la kijiji chako. Walisema watoto wa huyu mama watahangaika. Operation beba watu kwa jina la Yesu. Nakatiria mbali, nakatiria mbali, katiria mbali, katiria mbali, katiria mbali, haraba karaba, katiria mbali, katiria mbali, katiria mbali. Bado jaomba, lia machozi, hauko serious. Mwambie Baba, nimehangaika umri wangu wote, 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 nimekuwa mtu wa kuhangaika, nimekuwa mtu wa kuhangaika, sija stabilize. Piga kelele, umefanya ajira mpaka unastaafu, wewe ni wa kuhangaika. Wewe pepo ondoka, yakashaka rokushika, tupa nje, tupa nje. Walikufunga kazini, orabaka, orabaka, rakasairabo, yandarabakaira. Kataa mahangaiko, hujaomba shida yako ni angalia watu, angalia uchumi, angalia ndoa, angalia ndoa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Aliyelala karara, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru, piga nduru, hakaruru, piga nduru leo. Mwambie Bwana, Niko hapa Yesu, niko hapa Baba, niko hapa Bwana, niko hapa Mwokozi, nisaidie leo niondoke kwenye mahangaiko. Omboleza mama, omboleza dada, unahangaika kwenye ndoa, unahangaika kazini, unahangaika kwenye cheo, unahangaika dada, lia machozi yako, ipike mbele za Bwana. Omba wanangu, asiwepo asiyeomba, asiwepo asiyeomba, asiwepo asiyeomba. Tunahangaika mno, tunahangaika mno, tumefunga mpaka tumekonda, tunahangaika sana, tunahangaika sana, tunahangaika sana, tunataka majibu Yesu. Baba utukumbuke, Yesu tukumbuke leo. Baba tukumbuke. Roko shakarama kosakarama. Kumbuka huyu mama amerogwa, anahangaika, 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 anahangaika. Binti huyu anahangaika, ndoa hakuna, biashara hakuna, elimu hakuna, haelewi kwa nini yupo, haelewi, haelewi kwa nini, haelewi kwa nini, kwa nini haelewi, haelewi, haelewi. Piga kelele Mungu aelewe leo. Raka makatakara rakataka sakaramako. Bwana niondolee mahangaiko, Bwana niondolee mahangaiko, Bwana niondolee mahangaiko. Rakataka sakaraba. Bwana kuondolee mahangaiko, Bwana kuondolee mahangaiko. Inua mikono yako, Bwana kuondolee mahangaiko. Inua mikono yako, Bwana kuondolee mahangaiko. Oh, ramasaka ramasakaraba. Kanisa, inua mikono, nataka kutoa amri. Hebu inua mikono yako, simama na utulie. Kama umeinama, umepiga magoti, simama. Naomba utulie sasa, ni saa ya kutoa amri. Naomba unisikie, ni saa ya kutoa amri. Order to order. Simama, inua mikono yako. Naomba kanisa uinue mikono na kuomba mwanangu. Popote ulipo Tanzania hii, popote ulipo nje ya nchi, popote ulipo mkoa wowote. Namuona mtu yuko Sweden. Naomba inue mikono, naongea na watu wachache. Fumba macho yako. Sema, "Ee Bwana Yesu, leo ninavua roho ya mahangaiko, roho ya mahangaiko walionivisha toka kwenye viuno vya baba yangu, leo nakatilia mbali roho ya mahangaiko, toka roho ya mahangaiko niliyovishwa toka kwenye tumbo la mama yangu, leo nabatilisha hii roho, sitahangaika, sitahangaika, sitahangaishwa. Wewe pepo, toka kwa imani. Mimi ni wa imani. Inua mikono, tulia. Baba, yuko dada wamemtupia roho ya mahangaiko. Wewe uliyetupiwa roho ya mahangaiko, kuna dada mwingine waliroga mama yako. Mama yako alirogwa, wakasema uzao wake utakuwa ni uzao wa mahangaiko. Piga kelele, pepo achia. Aliyeshikiliwa tumboni kwa mama yake, namuita, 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 control, nakuita.
Huyu hamjui nyie, hamjui.
Mama yako alirogwa, mama yako alirogwa, mama yako alirogwa.
Walisema azae hasara, na hasara mojawapo ni wewe unatembea kwa mahangaiko, maisha ya mahangaiko, una ndoa kila kairabo, kila kairabo, kila kairabo. Na pua sasa roho ya mahangaiko iliyozuia ndoa, fyatuka, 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 pepo achia, operation, operation, kwa damu ya mwana kondoo achia. Wewe uliyewekewa pepo la mahangaiko, kazini unakataliwa, kwenye ndoa unakataliwa, kila eneo unalokwenda maneno ya mahangaiko yanakutangulia. Umekuwa na maisha magumu. Bado kuna dada moja umeambiwa kila uendako, nenda uendako, wewe ni wa hapa hapa au mahangaiko. Naona maisha yako yapo kwenye chungu, umekaangwa kiroho. Ulikuwa na karama, ulikuwa na kipawa, wamechukua. Na ulikuwa unaomba, wamekufanya dryness. Wewe pepo unaeleta mahangaiko kwenye uchumi. Ninaita uchumi wa kila mtu sasa. Yuko baba, walisema hata kaa na mke, walisema hata kaa na mme, walisema hata jenga, walisema hautamiliki, hata kiwanja ulicho nacho sasa kinaota majani. Uchumi wako umeliwa. Inua mikono, naita uchumi sasa. Inua mikono, uchumi mahangaiko. Napata shida kwenye ulimwengu wa roho. Sema, ee Bwana Yesu, leo naita uchumi walioficha kwenye nguvu ya mahangaiko, maneno yao yanayonihangaisha, maneno ya mababu, maneno ya mabibi, maneno ya watesi wangu, leo nayafuta. Inua mikono. Mahangaiko, mahangaiko, mahangaiko. Unazalia nyumbani. Walisema hawa watazalia nyumbani, hawatakaa kwenye ndoa. Wamekuzuia maisha yako.
Hafiki popote. Dunia haiwezi kumjua tena. Dunia haiwezi kumjua.
Wewe uliyewekewa alama ya mahangaiko, nafuta alama kwenye uso wako, alama ya kichawi, alama ya kichawi, alama ya kichawi, alama ya kichawi waliweka kwenye uso, wanaokuona wanakuchukia. Futa hiyo alama, futa hiyo alama. Anza kujiombea, ombea, ombea, omba, anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Futa hiyo alama yao, futa hiyo alama yao. Walikuwekea giza ili ukataliwe, ili ukataliwe, ili ukataliwe. Anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta.
Hawezi kumwacheni. Hawezi kuimba.
Futa hiyo alama, futa hiyo alama.
Mfukuzeni.
Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Mfukuzeni.
Alama yao inaondoka, alama yao inaondoka.
Mfukuzeni.
Walikuwekea alama kwenye uso wako, kwenye uso wako, kwenye miguu yako.
Mfukuzeni. Mfukuzeni.
Futa alama zao, futa alama zao, futa alama ya kichawi kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa leo, futa hiyo alama. Kibali kinarudi, kibali kinarudi, kibali kinarudi. Orabasakaraba, nafuta leo, nafuta leo hiyo alama yao, hiyo alama yao, hiyo alama yao, hiyo alama yao. Anza kufuta, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu, futa kwa nguvu. Walikuwekea alama, kila unapokwenda unakataliwa, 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 unakataliwa. Futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama kwa jina la Yesu. Futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama, futa hiyo alama uliowekewa, futa hiyo alama kwenye mikono yako. Inua mikono, naita uchumi, naita baraka, naita ustawi, naita heshima. Raba sairaba, kamata sasa, kamata sasa, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi, kamata uchumi. Raba sairaba, raba sairaba, raba sairaba, raba sairaba, raba sairaba. Inua.
Kamata, inua, kamata, inua, kamata. Omba kwa imani. Aliyelala kalala, paza sauti yako, tangaza leo uchumi usio na mahangaiko, uchumi usio na mahangaiko. Tangaza, tangaza. Baba Mungu uliye mkuu, ukiwa umeinua sadaka yako hiyo, sema: Baba wa mbingu, naachia sadaka hii, zabihu hii ya kufungua lango, lango jipya. Nakataa uchumi wa mahangaiko. Maisha yangu sitahangaika. Roho ya mahangaiko bye bye. Maneno ya kinywa changu nayaleta kwako Bwana, ukayathibitishe. Niwaze yaliyo mema, niseme yaliyo mema, nitende yaliyo mema kwa utukufu wa jina lako. Kila wazo baya leo naliangusha, fikira mbaya leo naikataa. Kila ngome inayotumia fikira, inayotumia mawazo, naibatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila wazo lijiinualo kinyume na wazo la kimungu leo nalikataa. Toka ndani mwangu, toka fikira mbovu, roho ya kujikataa, roho ya kujikatia tamaa, mawazo ya kujikatia tamaa, mawazo ya kufa, mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kujiua, mawazo ya kufa kufa, toka leo kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nayaweza yote, nayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu. Jioni ya leo nitie nguvu Bwana, tia nguvu maisha yangu, tia nguvu uzao wangu, tia nguvu Bwana Yesu, unithibitishe katika haki, nikawe mbali na kuonewa. Mawazo yaliyo mema, yaliyobeba kesho, yaliyobeba kesho yangu leo hii yazae ndani ya moyo wangu. Wazo la mahangaiko toka, wazo la umaskini toka, wazo la kufa kufa toweka. Kila wazo baya nimelikataa, nimelikataa, nimelikataa. Mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa kuheshimiwa, mimi ni wa kuinuliwa, mimi ni wa kuinuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mawazo ya mafanikio ndio nayoyawaza, nipe kufanikiwa tokea kwenye kuwaza kwangu na kwenye kutenda kwangu. Bwana, niponye jioni ya leo, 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 niponye jioni ya leo. Wewe ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa umeniinua Bwana, nami nimeinuka, nami nainuka, nami ni mshindi, nami ni mshindi, nami nimeshinda, nami ni mshindi, nami nimeshinda. Piga makofi washindi, shangilia Bwana washindi, shangilia Bwana washindi, shangilia Bwana washindi. Wewe sio wa kawaida, wewe ni mtu uliyeheshimika, wewe ni mtu uliyeinuliwa. Bwana anakuthamini, Bwana amekuinua leo. Inua mikono, mwambie Bwana usiyeshindwa na kuhitaji.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
Rokotaka sakaraba. Kama hujaokoka sogea mbele uokoke.
Usiyeshindwa, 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 wewe ni
Inua mikono yako na ya masa. Njoo uokoke. Kila mtu asimame. Naiona wingu linashuka. Inua mikono yako ramasaka ramas.
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Koshakarama sakara.
Usiyeshindwa.
Raka sakarama sakara.
Wewe ni Mungu.
Raka sakarama sakaraba.
Usiyeshindwa, Bwana mwenye nguvu, wewe ni Mungu,
Wewe ni
oh, usiyeshindwa. Bwana wa uweza, tunakuinua, wewe ni Mungu,
wewe ni
oh, usiyeshindwa, oh, usiyeshindwa,
usiyeshi.
oh, usiyeshindwa,
Inua mikono yako juu. Usiyeshi.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Rakasakarama.
oh, usiyeshindwa,
Rakashakaba.
oh, usiyeshindwa,
Rekesekerebus.
Bwana,
Rakabakos.
wewe,
Wewe ni inua mikono yako juu.
oh, usiyeshindwa, una nguvu zote,
Usiyeshi.
oh, usiyeshindwa,
Usiyeshi.
wewe ni Mungu,
Wewe ni
oh, usiyeshindwa, oh, usiyeshindwa,
usiyeshi.
Bwana,
Usiyeshi.
wewe ni Mungu,
Wewe ni pokea uzima.
oh, usiyeshindwa, usiyeshindwa, Bwana, wewe ni Mungu,
Roko sakaramasa.
oh, usiyeshindwa,
Inua mikono yako juu. Rema sakarabakose.
oh, usiyeshindwa,
Rabataka sakarabakose. Rakataka sakarama.
una nguvu zote,
Roko shakarabako. Reke sekerebus.
wewe ni Mungu,
Wewe ni
oh, usiyeshindwa. Bwana unaweza,
Ikabakosaka.
wewe unaponya,
Roko shakarabako. Reke
wewe ni Mungu,
Orabakasaka.
oh, usiyeshindwa. Bwana wainua,
Inua mikono yako juu.
wewe watuvusha, wewe ni Mungu, oh, usiyeshindwa. Bwana unaweza, usiyeshindwa, wewe ni Mungu, oh, usiyeshindwa. Bwana mwenye nguvu,
Rakashaka. Reke sekerebosa. Roko shakarabako.
tunakuhitaji,
Roko shakara. Reke seke sekere. Roko shakaraba. Reke teke se. Robo seka.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Punga mkono waambie bye bye. Hautaonana tena, hautawaona tena na mahangaiko yao, na mahangaiko yao. By power, by force, itaeleweka, kinaeleweka leo, kinaeleweka leo. Ndoa yake itaeleweka, biashara yake itaeleweka. By power, by force, by power, by force, by power, by force. Biashara yako ieleweke, ndoa yako ieleweke, watoto wako waeleweke, familia yako ieleweke, mahangaiko bye bye.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi.
Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3. Na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.